Katika eneo hili la Ndalani, kaunti ndogo ya Yatta, familia hii imekuwa ikitatizika kwa muda mrefu. Kisa watoto saba wa kiume waliozaliwa katika boma hili wamegunduliwa na ulemavu kwa njia zisizojulikana pindi wanapobaleghe. Ni hali ambayo mama huyu mjane Rael Mwikali anaeleza kwa uchungu baada ya kupoteza wanawe wa kiume wawili walioishi na ulemavu huo baada ya kupata matatizo ya kiafya.
Nikawapeleka huko Matuu, wakapimwa hawana ugonjwa, na mimi nikashangaa ni ugonjwa gani.
Dadake Mary Kiluba anatueleza yaliyompata mwanawe Richard Nguruti ambaye amefuzu hadi kidato cha 4.
Sio miguu peke yake, hata mikono. Anakuwa ni kama ameparalyze. Mikono haina nguvu. Unamuinua hivi kwa kitanda, unamuweka, unamtoa. Akili iko sawa.
Huyu ni Stephen Wambua mwenye umri wa miaka 26 anayeishi na ulemavu huu. Ni shida hata kutambaa. Maisha yake akiwategemea wasamaria wema ambao wanambeba kutoka hatua moja hadi nyingine. Jonathan Mutuku mwenye umri wa miaka 20 ndiye mtoto pekee anayeweza kutumia kiti cha magurudumu licha ya kuishi na ulemavu huo. Aidha, watoto wengine wenye umri mdogo zaidi wanaoishi na ulemavu katika boma hili kwa sasa wanalelewa katika shule maalum.
Watenge pesa ya kusaidia familia kama hii, kwa sababu ukiangalia hii familia hakuna mtu ako kazi, mzee hayuko kazi, mama hayuko kazi, watoto wao wote hawako kazi. Kwa hivyo familia kama hii inahitaji serikali iichukulie, iwe inapewa pesa kama zile pesa zinapewa wakongwe.
Kama kungalionekana hata madaktari wangezuru hii familia ndio watuelezee zaidi, kwa sababu ndio wanajua maneno ya magonjwa.
Hata hivyo, cha kushangaza ni kuwa watoto wote wa kike kutoka boma hilo wamekuwa na siha njema. Harriet Chimea, K24.